Habari mtu wangu wa nguvu, usisahau kusubscribe, kuturn on notification, kulike na kucomment. Basi kama ulivyokuwa umeweza kusikia katika vyombo vya habari mbalimbali kuhusiana na issue ya rais wa Marekani Donald Trump kuwa alitoa hotuba kali na maneno makali kuhusiana na Waafrika, yani watu weusi na Waarabu. Basi hapa nimekuandalia hotuba kwa ufupi na kwa lugha fasaha kabisa ya Kiswahili kwamba alichokisema: sisi si wajibu hata kwa hili kujaribu kuthibitisha mtu yeyote na hasa kwa weusi na Waarabu kwamba sisi wazungu ni watu bora. Tumeonyesha kuwa kwa wazungu na Waarabu katika njia 1001. Amerika tunayoijua leo haikuundwa kwa kufikiri tu. Tumeiumba kwa gharama za akili, jasho na damu. Hatujifanyi kama wazungu wengine ambao tunapenda wazungu. Tunapaswa kukubali bila ya hofu kwamba hatupendi yao, yani ya Waafrika sasa. Na kwa hivyo tuna sababu nyingi za halali. Ukweli ni kwamba wazungu na Waarabu wanaonekana kama wanadamu, si lazima kuwafanya watu wa busara. Hedgehogs sio mara, sio nyara na vidonda, sio kwamba kwa sababu wanaonekana sawa. Kama Mungu alitaka sisi wazungu kuwa sawa na Waafrika na Waarabu, angeweza kutuumba wote na rangi na sare na sare ya sare. Lakini yeye alituumba tofauti. Wazungu, wazungu, wanjano, watawala na waliotawala. Kwa kiakili sisi wazungu ni bora kwa weusi na Waarabu. Hiyo imethibitishwa zaidi ya shaka ya shaka juu ya miaka. Ninaamini kwamba mtu mweupe ni mtu mwaminifu, mwenye kuogopa Mungu, aliyeonyesha njia sahihi ya kuwa mwanadamu. Kwa sasa kila mmoja wetu ameona kwa kawaida kwamba Waafrika na Waarabu hawawezi kutawala wenyewe. Ukiwapa bunduki watu weusi wanauana wenyewe kwa wenyewe. Watu weusi wao ni wazuri katika kitu kingine isipokuwa kufanya kelele, kucheza, kuoa wanawake wengi, ulevi, uvivu, kujiingiza kwenye ngono, kujifanya kanisa, wivu, kupigana wao kwa wao na kulalamika kwamba uongozi ni mbaya. Na hali wanachagua wenyewe viongozi wabaya, lakini bado wanakataa kuchukua hatua ya maamuzi na maandamano ya kuondoa Brigade kutoka nafasi ya nguvu. Maana yao ya pekee ya wasiwasi ambayo kwa mujibu wa mimi ni upumbavu wa kiwango cha juu ni ndoa za jinsia moja. Wanaendelea kutunyoshea vidole sisi watu wa magharibi kwamba tumeihalalisha katika nchi zetu na kwamba sisi daima tunasaidia mashoga watu duniani kote, na kwa sababu daima wao wanataka kupuuza ujinga wao, chuki na hofu juu ya somo hilo, baadhi yao wamefanya sheria kali kwa kuwakataa wananchi wao wa jinsia. Hii inaonyesha kwamba zaidi ya mawazo na shaka, watu wanafanya nini na miili yao ni Waafrika. Wasiwasi kuu, nasikia hata wanawapiga wanawake zao hadharani. Hebu sote tukubali ukweli kwamba mtu mweusi ni ishara ya umaskini, upungufu wa akili, uvivu na kutojisikia hisia, kwa kufanya jambo hilo kuwa mbaya zaidi. Anaweza kufanya kila mahali iwezekanavyo ili kulinda uovu wake. Kuwapa fedha watu weusi kwa ajili ya maendeleo yao, basi watapigana na kuunda chuki wao kwa wao. Chuki, pesa zinaliwa na wachache wenye mamlaka juu yao, haziwafikii walengwa. Angalia nchi za Kiafrika zenye visima vya mafuta au madini. Wanauana wao kwa wao tangu uhuru, hawana amani siku zote za maisha yao. Angalia kwa mfano kinachoendelea nchini Nigeria, nchi yenye heli nyingi, Sudani Kusini, Malawi, DRC Congo, kutaja wachache. Hii inathibitisha mtu mweusi yoyote ni mpumbavu, mjinga.
Waafrika hawajui wanachotaka, wao ni kama nyani wanaotafuta ndizi tayari duniani kote. Basi ndugu mpenzi mtazamaji, nimekusomea kwa ufupi kabisa, lakini hotuba yake hii inaendelea zaidi ya hapa. Basi pembeni ya kitufe cha kusubscribe pale kuna alama ya kengele, unaweza ukaklik hapo ili kujua kile kinachoendelea. Asante.